Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFm, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo Jumamosi ya tarehe 22 mwezi wa 6 mwaka 2024, juma la 11 la mwaka, kipindi cha kawaida mwaka B wa kanisa, ambapo daima tunajikita katika kutoa sala zetu kwa heshima ya mama yetu Bikira Maria. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati sura ya 24 aya 17 hadi aya 25, na somo la Injili linatoka katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 6 aya 24 hadi aya ya 34. Karibuni sasa tusikilize Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 6 aya 34, aya 24 hadi aya 34. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kutumikia Mungu na mali. Kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi je, si bora kupita hao? Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya mashamba jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo la hayo. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hatazidi sana kuwavika ninyi, enyi wa imani haba? Msisumbuke basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta. Kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Yatosha kwa siku maovu yake. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Wapendwa wasikilizaji, tujiulize, Bwana wangu ni nani? Mungu au mali? Wapendwa, moyo uliogawanyika ni moyo wa huzuni. Wote tunajua hili kwa sababu ni moyo ulio na wasiwasi na usiojiweza. Leo tunamsikia mwinjili Mathayo akitukumbusha na kutuambia kuwa hatuwezi kutumikia mabwana wawili. Hatuwezi kujitoa kwa Mungu moja kwa moja kama tumetekwa na mali. Kwa nini? Hii ni kwa sababu vyote vinahitaji kujikita na kujitoa kweli kweli. Mungu anahitaji majitoleo ya kweli, si kwa ajili yake, bali kwa ajili yetu wenyewe. Hatuwezi kuwa na furaha kabisa au furaha ya kweli bila Mungu, na ni Mungu mwenyewe anaweza kuridhisha tamaa ya moyo wa mwanadamu. Wapendwa, Hakuna mtu anayeweza kuwatumikia mabwana wawili kwa muda mrefu, kwa sababu wakati mabwana wote wawili wakiwa wanatembea pamoja, anaweza kuwafuata nyuma yao, lakini watakapoamua mmoja kwenda uelekeo wake na huyu wake, lazima achague ni yupi wa kumfuata. Haijalishi ni mara ngapi watu wamemuasi Mungu na kufuata au kuabudu mali na pesa. Mungu haachi kamwe kuwapigania warudi kwake. Tujikumbushe maneno haya ya Mungu yanayotoka katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura 31 aya 6, sitawaacha kamwe wala kuwakataa ninyi. Somo la kweli katika historia ya mwanadamu ni kwamba hakuna mtu anayeweza kuwatumikia mabwana wawili katika hali ya kweli. Mkristo kwa kweli hawezi kutenda haki ya Mungu kwa kujiingiza kabisa katika mali na anasa za ulimwengu huu. Wapendwa, uovu wa kujaribu kugawanya uaminifu wetu unajikita katika kushindwa kwetu kutumainia upendo wa Mungu Baba yetu. Tunajaribu kutafuta ulinzi wa maisha yetu katika mali na utajiri wetu. Tunafanya kila liwezekanalo kulinda heshima yetu katika mali. Tunadhani tukipungukiwa tutadharauliwa na watu. Kwa hiyo siku zote tunajaribu kujilinda, kuweka mambo yetu vizuri bila kujali kama namuumiza mwanadamu mwenzangu. Tunawatumikisha wengine na wanateseka bila maji au chakula, ili mradi nimepata faida na utajiri wangu ubaki pale pale. Tunaogopa kuwasaidia wengine kwa sababu tunadhani tutapungukiwa. Roho na akili yetu haina amani usiku kucha kwa sababu natafuta jinsi ya kutegemeza utajiri wangu. Tumekamatwa sana na mali mpaka tunasahau nafasi ya Mungu katika maisha yetu. Tunakimbilia kwenye biashara kiasi cha kushindwa hata kufanya ishara ya msalaba ili Mungu abariki mipango yetu. Mungu ni namba moja, mengine yote ni sifuri. Tujitahidi kuitanguliza hii namba moja ili hizi sifuri zinazofuata nyuma yake zifanye yote yawe mengi. Lakini ukitanguliza sifuri badala ya moja, nadhani unajua utapata nini. Kwa ufupi, ndugu zangu wasikilizaji, maisha yetu yatawaliwe na Mungu. Chochote kamwe kisichukue nafasi ya Mungu. Mungu anapenda maadili yetu na thamani ya yote tuliyo nayo yajengwe katika msingi wake yeye mwenyewe, na hapo yataleta furaha na amani kwetu. Mungu anajua mahitaji yetu hata kabla hatujamuomba, na anawapa wote kwa upendo wanaomtumainia. Na ndiyo maana katika katekisimu tunajifunza kuwa Mungu ametuumba tumpende, tumtumikie, tumjue na mwisho tupate kufika kwake mbinguni. Kumbe tunayepaswa kumtumikia kwanza ni Mungu mwenyewe, halafu mengine ndiyo hufuata, kwani yote ni mali yake. Tunakumbushwa pia katika aya ya 30 mpaka aya ya 32 kuwa basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hatazidi sana kuwavika ninyi wenye imani haba? Msisumbuke basi mkisema tule nini au tuvae nini au tunywe nini. Tukimtegemea Mwenyezi Mungu hayo yote atatujalia. Tukimtegemea Mwenyezi Mungu atatuwezesha kuwa watu ambao tunafikiria maisha yetu kulingana na amri ya Mwenyezi Mungu, kulingana na upendo wa Kristo ambao daima unatuwezesha kuwa watu wema na tuweze kumtumainia yeye katika maisha yetu. Hivyo basi, kwa maombezi ya mama yetu Bikira Maria, tujiweke chini ya ulinzi wa Kristo Ili tuweze kuwa watu ambao tunasumbuka, tunakuwa na kiu kwa ajili ya kuutafuta ufalme wa Mwenyezi Mungu, kwani kupitia yeye aliyetuumba yote tumwombayo hutupatia kadri ya mapenzi yake. Basi ndugu zangu wasikilizaji, tumuombe Mungu asitufanye maskini mno wala asitufanye tajiri mno, atushibishe kwa chakula tunachohitaji, tusije tukashiba mno tukamtukana tukisema Mungu ni nani kwani? Au tusiwe maskini mno tukaiba tukalikashifu jina la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateri Joseph Seni Marco kutoka Jimbo Katoliki la Kahama, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa pili katika seminari kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Tabora.